Tanzania ina trendi sana katika mitandao ya kijamii huko duniani. Unajua ina trendi kwa sababu gani? Oa, kuna hili tukio ambalo lilitokea siku ya juzi. Ulikuwa ni mchezo kati ya City FC Abuja dhidi ya JKU FC. Mechi ambayo ilimalizika kwa ushindi kwa City FC Abuja, ushindi wa goli 2-1. Sasa moja ya kitu ambacho kimeifanya Tanzania ikawa viral katika mitandao ya kijamii, kwenye peji kubwa za michezo duniani zimeweza kuposti tukio ambalo liliweza kutokea katika huu mchezo. Tukio lenyewe bana ni tukio la nyuki. Nyuki walivamia uwanjani wakati wa mchezo. Oya, kila mtu akalala chini, kuanzia wachezaji, marefali, mpaka kocha, mpaka kule kwa watu wa kamera, wakawa wamelala chini ili kuwapisha nyuki waweze kupita. Ni tukio ambalo limeacha mshangao mkubwa sana. Unajua duniani huko kwanza ni kitu ambacho hajawahi ku experience. Kulala chini inatumika kama kitendo cha kujilinda na nyuki. That's why watu wanalala chini ili nyuki waweze kupita. So ni tukio ambalo lime make headline katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia peji kama ESPN imeweza kuposti, kuna peji ya Sport Bible, peji kubwa nyingi sana za michezo duniani zimeweza kuposti hili tukio ambalo liliweza kutokea, tukio la nyuki kuvamia uwanjani. Oa, noma sana ili tukio. Tanzania tumetrendishwa na nyuki, sio football, tumetrendishwa na nyuki, sio poa. Nimepita katika peji ya ESPN ambayo wameweza kuposti hiyo posti ya nyuki, ina comment zaidi ya 2,000. Oa, comment nyingi hapa naona ni za kibongobongo. Nimeweza kupitapita hapa kwenye comment kadhaa kwenye hii post bana, kuna comment nyingi za kibongo by the way. Kuna huyu jamaa anaitwa Chris Favors ameandika, sasa ni mambo gani jamani? Kim Kiando akaandika we made it to ESPN, akaweka bendera ya Tanzania. Huyu jamaa anaitwa Calvin JM ameandika African football fan for a reason. Kuna huyu anaitwa Risbon ameandika nani katufikisha huku jamani? Yaani imekuwa ni tukio fulani hivi la tofauti. Unajua kupostiwa na peji kama ESPN ni peji kubwa sana duniani ambayo ina deal na sports na nini, kwao imekuwa ni tukio fulani hivi la kitofauti sana kiukweli, ambalo limeweza kumake headline sana duniani. Sio peji tu ya ESPN, peji kama Sport Bible pia imeweza kuposti tukio hilo. So ni fun moment fulani hivi ambayo kiukweli si mara nyingi kuweza kuishuhudia uwanjani, nyuki kuvamia uwanja. Sijui walikuwa wamefuata nini by the way, au ndo yale mambo ya ndumba nini, unaambiwa timu inaagiza nyuki ili mfungwe.